Karibu. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yafuatayo. La. Kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa, na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu hutakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulea. Maswali. A. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. B. Chambua mtindo katika dondoo, alama 4. C. Kauli iliyopigiwa mstari inaonyesha majukumu ya watoto kwa wazazi. Thibitisha kwa kuonyesha wazi alivyowajibika anayerejelewa na msemaji katika mjadala, alama 4. D. Tathmini umuhimu wa msemaji katika dondoo hili katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama 4. Eleza sifa nne za msemewa katika dondoo hili, alama 4. Majibu. Eleza muktadha wa dondoo hili. Msemaji ni Yona, msemewa ni Sara. Nyumbani kwao alasiri. Yona anasisitiza kauli yake kuwa Sara anafaa kumwita mwanawe Neema aje ampeleke hospitali kwani wao walipanda mbegu. Au katika njia ya kiaya, maneno haya yalisemwa na Yona akimwambia Sara wakiwa nyumbani kwao alasiri. Yona anasisitiza kauli yake kuwa Sara anafaa kumwita mwanawe Neema aje mpeleke hospitalini kwani wao walipanda mbegu. Ba. Chambua mtindo katika dondoo, alama 4. Kuna nidhaa, la, istiara. Mbegu ipandwayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Yona analinganisha wanawe Neema na Asna na mbegu, mazao yake na mavuno. Pia anawalinganisha na sahani ambayo aliitakaza imfae. Yaani aliwasomesha, alipanda mbegu, na wakati ambapo watoto hao wamefanikiwa na wana uwezo wa kusaidia wazazi wao, ni mavuno. Kinacholelewa hakina budi kulea. Waliolelewa ni watoto wa Yona na Sara. Kwa wakati huu wanalea wazazi. Tashihizi. Kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa. Kisha kuna tauria au tasfida, yaani lugha ya heshima, kupunguza ule ukali. Kinacholelewa hakina budi kulea. Cha. Kauli iliyopigwa mstari inaonyesha majukumu ya watoto kwa wazazi. Thibitisha kwa kuonyesha wazi alivyowajibika anayerejelewa na msemaji katika mjadala. Kumbuka maneno yaliyopigwa mstari ni kinacholelewa hakina budi kulea. Amewafaa wanuna wake kwa hali na mali, amewalipia wanuna wake karo. Sara anasema nini katika ukurasa wa pili? Ninasikia kulipa elimu kikusi ile mama. Neema anayerejelewa anagharamia matibabu ya Sara. Ndio maana Sara anasema nini katika ukurasa wa pili? Ugonjwa huu usingenibakisha hata nikaone leo hii. Ulikuwa umenila kiasi cha kuniacha chicha. Chicha kavu kwenye mwako wa jua. Hadi akacha yeye Neema na kunipeleka kwa wataalamu. Leo hii nisingekuwako. Amewaajiria wazazi wake wafanyakazi. Sara anasema nini katika ukurasa wa 3? Anamweleza Yona ama anamuuliza Yona, umesahau mara ukumbuki kuwa Neema alituajiria wafanyakazi kutusaidia? Vilevile Neema anamtumia Yona pesa za dawa na za kujumuika na wazee wenzake ili wasimuone shabiki. Sara huyu bado anasema nini? Anamwambia nini Yona? Hivi umesahau kuwa wewe anakutumia hela za kununua dawa? Hata sasa umetumia mapeni uliotumiwa kwenda kwa wazee wenzio ili wasikuone shabiki tu. Kweli Kinacholelewa hakina budi kulea. Swali la da, tathmini umuhimu wa msemaji katika dondoo hili katika kujenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Yona amedhihirisha masaibu ya uraibu wa pombe kama vile kuvuruga maisha ya mtu. Yona aliachishwa kazi kwa kukosa kuwajibika kazini. Awali alikuwa mwalimu. Anajenga maudhui ya mabadiliko. Mtazamo wa Yona unabadilika. Yona awali alikosa huruma kwa mkewe Sara alipokuwa mgonjwa. Ndio maana katika mwanzo mwanzo wa tamthilia tunaona yule pale akiingia kisha anajua fika kwamba Sara ni mgonjwa. Ni mgonjwa, lakini anauliza kwa nini hajaweza kumwandalia chakula. Sasa pale mwishoni anamwahidi Sara kwamba matatizo yake Sara na atakuwa yake vile vile, na anaahidi tena kumshughulikia Sara kwa mali na hali. Hiyo ni kufanya nini? Alianza kuwa mtu mwenye huruma. Ni kiwakilishi cha wale wanaothamini utamaduni katika jamii. Anaamini kwamba kila familia sharti iwe na mtoto wa kiume ili kuwa mrithi. Ametumiwa kuonyesha namna ukatili unavyoendelezwa dhidi ya jinsia ya kike. Yona hana utu kwa sababu baada ya kumpata mkewe akiwa katika hali mbaya ya ugonjwa, bado anamuuliza kwa nini hakuandaa chakula. Anadhihirisha swala la taasubi ya kiume, kwani tunamwona Yona aliyekinai na kukasirishwa na Sara ambaye ameketi pale pale ilhali hajamwandalia chakula. Yona hajali kuwa mkewe anaugua, haja yake ni chakula. Kwa sababu ya mila na desturi za jamii, Yona hawezi kuingia jikoni kuandaa chakula. Inamlazimu Sara kumwita Dina ili aje amsaidie katika maandalizi ya chakula. Swala hili limetiwa mkazo katika mazungumzo ya Sara na Dina. Ni ukurasa wa 14 kuwa mwanamke hawezi kuingia na kusaidia katika kazi zozote za jikoni. Eleza sifa nne za msemewa katika dondoo hili. Ni mvumilivu. Sara anavumilia mateso ya mume wake ambaye alimlaumu kwa kutopata mtoto wa kiume. Mume wake alimtesa kutokana na kosa ambalo hakika alikuwa lake. Mpatanishi. Sara ni mpatanishi kwa kuwa alimshauri bindie amwelewe mume wake ambaye alitii utamaduni uliomfanya asimkubali mke wake alale nyumbani kwao. Pia alimshauri bindie amshukuru mumewe kwa kumruhusu kutumia hela zake kumtibu yeye aliyekuwa anaugua. Mwenye utu. Sara aliijali ndoa yake na kumpenda mumewe licha ya fujo zake. Alikataa kukaa mjini na binti zake ili kumwepushia mume wake fedheha ya kujifanyia kazi zilizohusishwa na wanawake kama vile kuchota maji kisimani. Mwenye hekima. Maneno yanayozungumza yana mwingi wa hekima na busara. Anamweleza Asna asicheze na akili zake ijapokuwa hakupata elimu sawa sawa. Mlezi mwema. Anawalea wanawe kwa kuwapa mawaidha ya busara. Anawanasihi kuheshimu ndoa, utamaduni na baba yao. Utamaduni. Sara anatilia maanani tamaduni za jamii yake. Kwanza tunamuona akisema kuwa vimbo hurithiwa na mtoto wa kiume. Tena tunamuona akimtetea Yona kuhusiana na swala la kazi za jikoni na kuteka maji kisimani. Mwenye uhusiano mwema. Sara alikuwa na uhusiano mwema na Dina. Anapougua huyu Sara, Dina anakuja bila kusita kumsaidia kwa kuwa walikuwa na ulahaka mwema. Mwenye msimamo thabiti. Hata baada ya kusutwa na kukejeliwa na wanajamii, hakuyumbishwa kamwe na maneno yao. Aliwapenda mabinti zake kwa dhati, hata ingawa anachapwa kichapo cha mbwa na Yona, hakutoka nyumbani kwake. Alisimama kidede na familia yake.
Asante na kwaheri. Remember to subscribe and share with others.